Hili kwanza limekaa kihovyo hovyo tu kama ambavyo mlilianzisha, sijui nani alilianzisha, ni jambo la hovyo tu. Bernard Morrison, taarifa imetoka asubuhi, mchana sisi tulikuwa naye kwenye press conference pale ile ya kuelekea mchezo wa Rivers, alikuwa ndio mchezaji aliwakilisha Young Africans kwenye press conference. Sheikh, tena mtu tumhujumu kwamba anataka kutuuza tumpeleke tena kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Maka tunaenda kumpeleka mbele kabisa. Taarifa za hovyo tena alizianzisha, lakini tunajua zilianzishwa kwa lengo tutakutoa mchezoni. Ndugu yangu Bernard Morrison yuko fit, ametua hapa. Yuko hapa. Kapita hapa. Mazoezi ya mwisho tuliyofanya kwenye uwanja wa mchezo siku ile tunaelekea siku moja kabla ya mchezo, alipata minor injury ya msuli wa paja. Sasa benchi la ufundi, unajua ukiangalia na timetable yetu huu mwezi wa tano, ndugu yangu, ni mwezi ambao una michezo mingi muhimu. Mwezi huu wa tano una mechi zetu za kuamua ubingwa wa ligi kuu, una mechi za kutupeleka fainali ya Azam Sports Federation, una mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF, lakini pia fainali, mchezo wa kwanza wa CAF unapigwa mwezi huu. Shekhe, nafuatilia mpaka fainali, ujue sasa tujataka kuishia hapo ujue. Fainali pia itapigwa. Kwa hiyo huu mwezi unahitaji kulinda wachezaji wako, utimamu wao wa mwili. Mtu kapata minor injury, huna haja ya kumriski akacheza alafu akaumia zaidi ukakosa kumtumia michezo inayofuatia. Kwa benchi la ufundi kashauriana naye, bwana wewe pumzika, tutakutana Dar es Salaam, hacha huu mchezo wacheze wengine. Na namna ambavyo tumejenga vizuri timu yetu, wamecheza wengine tupata matokeo mazuri. Kwa hiyo taarifa sio taarifa za hovyo tu, zilianzishwa kwa misingi ya kutuvuruga, lakini sisi tuko imara sana. Ndio maana tuliziona tukazipuuzia, wala hatukutaka kudili nazo.
Kwa uchache, performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto, performance yake katika mchezo.
Bakari Nondo Mwamnyeto nimeandika pale, ametufikirisha viongozi wake. Bakari Nondo ametufikirisha viongozi wa Young Africans. Amefanya tufikirie tuendelee na kesi au tumbadilishe namba Mwamnyeto aje kuwa namba 10. Tumalizane kabisa na hili jambo. Maka tulikuwa tunaendelea na kesi wakati kumbe tuna maestro midfielder mwingine kwenye timu yetu.
Unasema awekwe 6, awekwe 10.
Ehe, unaelewa? Nimetoa ahadi ya shilingi milioni 1. Sio kama mlisikie, milioni 1 kwa mchambuzi yoyote wa mpira wa nchi hii atueleze ilikuwaje center back akawa na assist 2 kwenye mechi yetu ya Rivers United. Akitokea akatueleza kitaalamu, akahutubia taifa kitaalamu, kuna milioni 1 yake hapo. Yaani akaeleza Nabi alimtumiaje Mwamnyeto akawa na assist 2. Beki wakati ujue huyo. Sio anaelewa, na sio assist 2 zile za piga ni kupige mzoziona hapa weekend fulani hapa zile ba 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 we, mtu agusa goli. Kwenye open play timu inacheza. Center back anakuja kuongezea kwenye kushambulia, ana assist mara ya kwanza. Timu inacheza, center back kwenye counter attack anasogea mbele anakuja kuassist. Akitokea wewe mchambuzi nchi hii akachambua kitaalamu, mwambie kuna milioni 1 yake hapa ya zawadi. Akiwaelezea kuna milioni 1 yake.
Wapo.
Nani kaeleza? Nani kaeleza?
Wapo ambao wataeleza, tutafanya nao.
Ndio tunasema akitokea mwambieni mmoja mumfuate aelezee kitaalamu, sisi tutamgia za milioni 1.
Limeisha hilo.
Hiyo ni level kubwa kabisa ya kujua mpira ambao Profesa Nabi alitaka kufundisha Afrika. Ni level ya juu kabisa, yani level ya juu kabisa ya mtu kuelewa mpira. Ndio Nabi alitaka kufundisha Afrika. Sasa Mwamnyeto, ndugu zanguni, sio kwamba mambo aliyofanya yalitokea kwa bahati mbaya. Sisi tuliona mazoezi ya mwisho siku mbili kabla, plani ambayo Nabi alikuwa anaiandaa, tulikuwa tunajua mtu anafanya vitu vya hatari kabisa. Na Mwenyezi Mungu amemjalia, ameingia kwa utimamu vizuri na ameweza kudeliver. Sasa Mwamnyeto ametupa kazi viongozi wake kufikiria.
Bado mnafikiria ama, lakini mafikirio yenu yamefikia pazuri au?
Tunaendelea kufikiria. Na tunaendelea kufikiria. Tunaweza tukaachana na kesi, Mwamnyeto akawa namba 10 wetu. Inawezekana. Sababu tayari tuna Baka, tuna Dumbia, tuna Dickson Job. Mwamnyeto kachukua jezi namba 6, sogea pale namba 10 pale. Kapige ma assist ya. Sasa nakaa shindana na kesi wakati assist master yupo anacheza. Wewe niambie.
Kamwe.
Huyu swali.
Kwa upande wa wachezaji baada ya ushindi ule kupatikana Nigeria, nini ambacho kwa wanafikiria kichwani mwao, na kama uongozi unakaa nao pia na benchi la ufundi, waliwaambia nini wachezaji kuhakikisha mnakisahau kile cha Nigeria na mnahamia kwenye ambacho kitakuwa hapa tarehe 30?
Wachezaji wa Young Africans, hichi ninachokwambia ni cha ukweli kabisa. Wanawaza kuvaa medali ya CAF. Na wanaitaka hii medali kwa sababu itawaweka kwenye kukumbuka kama kizazi cha dhahabu cha Young Africans.
Kwa baada ya kuisha ule mchezo, wala rais ya kuongea wala kocha ya kuongea, wenyewe tu vyumbani. Sisi tulikuwa tunashangilia jukwani huko. Wameingia vyumbani, Captain Mwamnyeto akawaita, njooni hapa, kaeni wote chini hapa. Jamani, mechi haijaisha hii. Jamani, mechi hizi sherehe acha washangilie viongozi juu hapa. Maana sisi tumetoka jukwani tunaingia kwa shaka kwenye gari tayari. Yaani hakuwa muda wa kupoteza. Wakaambiana sherehe hizi hazituhusu sisi. Jambo la pili, tutaka tuwape siri jinsi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Sasa hawa ndugu zetu kwa sababu ni sikio la kufa, wametupuuza, wameamua kuondoka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, timu zote tatu za Morocco zinazoshiriki michuano ya Afrika zimefungwa mzunguko wa kwanza. Bahati mbaya kabisa, Wydad wamechagua mechi yao iwe Ijumaa. Mnafuatilia? Na nyinyi hamjauliza kwa nini Ijumaa. Ile mechi imewekwa Ijumaa kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Ijumaa ni siku ya ibada pale Casablanca. Mabwana hawa wanataka kufanya ibada ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwa matatizo ambayo watamsababishia ndugu yetu. Kwa wanataka kufanya hiyo siku ya ibada, watangulize ibada kwanza, watangulize radhi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, alafu waende wakafanya jambo lao. Jambo la pili, kwa nini mechi imewekwa Ijumaa? Ijumaa kwenye imani ya Kiislamu ndo itakuwa yaumul kiyama, kiyama kitasimama. Kwa mabaya yote ambao wamefanyiwa wale mabwana, wanataka hawa ndugu zetu wakajifili wameingia kwenye uwanja wa kiyama siku ya Ijumaa. Jambo la tatu na la msingi zaidi, Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, hamsa. Hapa tunamkumbuka marehemu Captain Komba. Hii taifa linaibika. Twende maswali yako bwana Elini. Wamekataa kutusubiri. Tuwape siri kubwa mbili ambazo zingewasaidia. Wamekwenda. Nenda mwana kwenda. Tutawasubiri kwa Jumamosi inshallah.
Tuambie, mmerejea Young African, lakini nini ambacho mmerejea nacho kubwa hasa wananchi wanatamani kusikia weekend hii pia na mchezo?
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufanikiwa kupata ushindi uwanja wa ugenini. Tumemfunga Rivers United nyumbani kwake, timu ambayo nyinyi wote nafikiri sina haja ya kurudia, mnajua rekodi zake katika uwanja wa nyumbani. Tumepata matokeo goli mbili na clean sheet juu yake. Maana yake ni kwamba ni matokeo ya jitihada kubwa ambazo uongozi umeweka, benchi la ufundi umeziweka, lakini pia na wachezaji wetu kuhakikisha wanaleta furaha kwa mashabiki wetu kwenye mchezo wa kwanza. Tuliondoka hapa tukawaambia kisasi ni haki kati yetu sisi na Rivers United. Kisasi ni haki. Na hichi kisasi, kwa nini tulisema kisasi ni haki yao? Kwa sababu mwaka 2021 hawa bwana walitutoa sisi kwenye mashindano, wakatufunga nje ndani. Kwa Mkapa goli moja, kwao goli moja. Sisi tumefika Nigeria tumemkanda mbili. Maana yake kwenye yale magoli tumeshamalizana naye. Hatumdai, hatudai. Tumeshamalizana. Lakini sasa bado kuna jambo huyu bwana amelishikilia.